Wa kampuni ya Hagafilo yenye taasisi za elimu za Hagafilo Sekondari, Mother Teresa shule ya msingi na chuo cha Hagafilo wanayo furaha kuwatangazia wazazi na walezi wote nafasi za kujiunga na kuhamia kwa kidato cha kwanza, kidato cha tatu na kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2022-2023. Shule ina ufaulu mzuri tangia kuanzishwa, imekuwa katika nafasi ya 10 bora kwa shule zinazofanya vizuri mkoani Njombe. Shule ina mazingira mazuri ya kuishi na kujisomea, ina mazingira mazuri ya kufundishia kwa nadharia na vitendo, pamoja na mabweni ya kisasa. Shule ina viwanja vya michezo vya kila aina na ada zao ni nafuu sana, hulipwa kwa awamu. Shule ina walimu wa kutosha waliobobea katika ufundishaji. Shule ni ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita kwa wasichana na wavulana. Shule ni ya bweni. Hagafilo Sekondari inapatikana mkoani Njombe na inafikika kwa urahisi. Wasiliana na uongozi wa shule kwa kupiga simu namba 0758 39 62 02 au 0756 33 23 69 na 0756 31 88 12. Hagafilo Sekondari, tunasema elimu ni urithi pekee.
Njombe yetu ina changamoto kubwa sana ya ukatili wa kijinsia. Mimi kama mbunge wa jimbo hili la Njombe,
Katika maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani yaliyofanyika kimkoa katika uwanja wa Turbo mjini Njombe, Mbunge Deo Mwanyika anasema wanawake wengi ambao wamekuwa muhimili mkubwa wa uchumi kwa mwanamume na taifa kwa ujumla wamekuwa kwenye vikwazo vikubwa vya kukumbwa na ukatili wa kupindukia, jambo lililomfanya afikirie kuanzisha asasi hiyo.
ndugu zangu, tuna tatizo kubwa sana. Jinsia maana yake mwanamke na mwanaume, lakini kwa kweli ukatili unaofanyika katika mkoa wa Njombe kwa asilimia zaidi ya 80 mpaka 90 ni ukatili unaofanyiwa wanawake. Tuna kila sababu ya kupambana kwa kasi kubwa na tatizo hili kubwa sana. Kwa hiyo mimi siku ya leo natoa wito kwa wanaume, tuache na tuachane na ukatili wa ndugu zetu, akina mama, akina dada, wasichana na hata kwa wavulana. Ndani ya mwaka huu naanzisha taasisi itakayoitwa Deo Mwanyika Foundation. Kazi yake kubwa itakuwa ni kupambana na ukatili wa kijinsia.
Sharifa Yusuph Nabalang'anya ni mkurugenzi wa halmashauri wilaya ya Njombe ambaye anatumia fursa hiyo kuwataka wanawake kuthubutu katika kupigania maisha yao.
Kama mwanamke, niwaombe sana wanawake wa Njombe tuthubutu. Kwenye maisha usipokuwa na uthubutu huwezi kufanya chochote. Ukiwa na uthubutu unaweza ukaanzisha jambo lako ukalisimamia, lakini pia likawa ni jambo lenye tija kwa jamii yako na kwa taifa kwa ujumla.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Njombe Valentino Ngori anakiri kuwa wanawake wamekuwa imara katika mapambano ya kiuchumi, maendeleo na hata kulitumikia taifa kwa uaminifu na uadilifu mkubwa.
Ya kijamii, maendeleo ya kiserikali, lakini natambua jinsi ambavyo wanawake mko mstari wa mbele hata katika mambo ya imani. Kwa hiyo mimi kama kiongozi mwenyekiti wa halmashauri ya Njombe nimewiwa kusherehekea sherehe hii kuwaunga mkono wanawake, nikitambua kwamba kila kona ambapo tunaweza kuzungumzia maendeleo, mafanikio yoyote yale, yawe ya familia, yawe ya kijamii, yawe ya kiserikali, lazima nguvu kazi ya mwanamke ipo. Wanawake hoye!
Mgeni wa heshima katika maadhimisho hayo ni katibu tawala mkoa wa Njombe Bi Judika Omari ambaye anasema serikali imeweka mikakati madhubuti ya kumsaidia mwanamke pamoja na kuweka sera rafiki kwa ajili ya wanawake.
Nipende kusema kwamba kwa mwaka 2021/22 mkoa wa Njombe umetenga bajeti ya shilingi bilioni 1.6 kwa ajili ya mikopo. Mikopo hii inatolewa kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Naomba niwahamasishe sana wanawake kujitokeza na miradi mizuri. Tuwe na miradi mizuri ambayo inawezesha kuchukua mikopo, lakini pia kuweza kurejesha hiyo mikopo kwa furaha.
Machi 8 mwaka 1857 wanawake walilazimika kuanzisha siku hii muhimu kutokana na vifo vya wanawake 129 waliouawa wakati wa mgomo wa wafanyakazi wa kiwanda kimoja cha nguo katika jiji la New York, Marekani, na kusababisha vurugu kubwa. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Gebo Gabrieli Elias, Kilambia.